Mtazamaji wa Islaah TV, safari imekuwa ndefu na safari hii ni ya matumaini. Hakika tumefika katika eneo ambalo Alhaji Dr. Sulle amejificha kwa muda mrefu, tumekuwa tukimtafuta wakati mwingine mjini. Sasa yuko hapa, lakini moja ya kitu ambacho kimenishangaza kwa kiasi kikubwa ni kile ambacho nakiona hapa, kujificha kwake huku na siri ya mafanikio. Kwanza, kwa nini yuko huku na kwa nini haonekani maeneo tofauti tofauti ambayo wakati mwingine watu wamekuwa wakimpata kwa haraka zaidi? Alhaji, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona jambo zito na hii ni surprise kwetu sisi.
Naam.
Siri ya mafanikio na siri ya mtungi ni nini hasa?
Kwa kawaida siri ya mtungi aijuae kata, madhali mmeitafuta kata, mtaujua mtungi una maji ama hauna.
Na sisi tumeingia sasa kwenye hayo maji, tunataka tujue hayo maji humo ndani, tukitoka tunatokaje?
Kwa ufupi, hapa tupo katika kijiji cha Kipo Mashariki, kata ya Kipugira, tarafa ya Mkongo, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani, mkoa tarajiwa wa mkoa wa Rufiji.
Okay.
Inshallah.
Inshallah.
Tuko hapa kwenye shamba. Hili ni moja kati ya mashamba yanayomilikiwa na taasisi ya Islaah Islamic Foundation chini ya Islaah Islamic Dua Center. Kwa wale wanaokumbuka saa kufundisha vijana wadogo wanaochipukia kuweza kufanya kazi ya kuitangaza dini. Lazima tukubali kazi ya kutangaza dini imepungua sana, hasa elimu linganishi. Elimu linganishi, Biblia na Qur'an, Uislamu na Ukristo, Uislamu na Ubudha, Uislamu na Confucius, Uislamu na Hindu, Uislamu na Tao, Uislamu na Shinto na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kumepungua. Vijana wengi hawaoni kama wanaweza kusoma elimu linganishi na kuifundisha. Walimu wengi wanashindwa kuanzisha madarasa na shule za kufundisha jambo hilo kwa sababu hawana uchumi wa kutosha, hawana fedha za kuwalipa walimu. Mwanafunzi anayetakiwa kufundishwa ili kuweza kuufundisha Uislamu sasa anahitaji kuwa na vimbatio vifuatavyo. Anahitaji kujua lugha ya Kiingereza, anahitaji kujua lugha ya Kifaransa, anahitaji kujua lugha ya Kiarabu, anahitaji kujua lugha ya Kijerumani, anahitaji kujua lugha ya Kiswahili. Lugha hizi tano ni miongoni mwa lugha kubwa, ikiwemo lugha ya Kiajemi, Kifursi. Watu wengi, vijana wengi, ukitaka kuwa mwalimu mzuri sasa wa kutangaza dini, lazima uwe na elimu ya kujua lugha mbalimbali, ili pale unapokwenda kufanya speech katika maeneo mbalimbali uweze kukidhi haja ya lugha ya watu husika, kuisema kwa ufasaha na kufundisha kwa ufasaha, kwa sababu kwanza utapata fursa ya kusoma vitabu vya lugha hiyo na kufahamu lugha husika juu ya vitabu vya dini imezungumza nini. Kutokana na uwezo mdogo wa walimu wengi wenye elimu, wanashindwa kufungua shule za kufundisha ima watu wanaosilimu, ima vijana wanaotaka kujifundisha kuprichi, kuwa wahadhiri na kadhalika. Sasa mimi kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation nimeona niitumie fursa ya tofauti kuelekea 27 kwenda kuanzisha shule maalumu ya kuhubiri dini ambayo ndani yake itafundisha fikhi, itafundisha nahau, itafundisha balagha, itafundisha hadithi, itafundisha kila fundisho la Uislamu, historia, elimu linganishi, kufundisha kujua Biblia na Qur'ani. Mimi nimeona hatua ya kwanza ni kutengeneza mazingira mazuri ya kiuchumi. Kidogo nilichokikusanya mwenyewe nimeamua kuja kuwekeza kwenye ardhi hii. Hapa tuna heka 1700. Unapoangalia huko hakuna mtu anayetugusa mpaka mpakani mwa kijiji hiki na hifadhi.
Okay.
Tuna heka 1700.
Na 700.
Shamba hili peke yake, hili moja, tuna mashamba kama matano katika kijiji hiki. Hili peke yake lina heka 1700.
Kwa hiyo hili ni moja, yako mengine sehemu tofauti na hapa.
Moja, yako mengine tuna mpaka la heka 10,000 tuko nalo shamba.
Okay.
Na ni eneo zuri lenye uwezo wa kufanya kilimo hiki. Nataka tu niwaambie, Rufiji ni moja kati ya maeneo yenye ardhi nzuri ya kilimo kuliko mahali popote Tanzania. Yaani kama tunataka kitovu cha uchumi, Rufiji, wilaya ya Rufiji ina eneo kubwa na zuri la uhakika la kilimo kuliko mahali popote Tanzania, na bado kubwa, halijaguswa na linahitaji wawekezaji. Sisi tumeamua kuchukua zaidi ya heka 20,000 kwa sababu tunatamani kutengeneza mazingira, lakini mashamba haya yatakuwa na faida kubwa. Uko usoni tumepanga kupitia mashamba haya tutayaandaa kitaalamu, yatakuwa heka mbili mbili, heka tano tano, miundombinu itaandaliwa, maji, wanakijiji na wanafamilia wa Rufiji watakuja kukodisha kwa gharama ndogo haya mashamba, watalima mazao.
Okay.
Fedha zinazopatikana kwa kukodisha kwa gharama ndogo, tutawalipa walimu, tutawalisha chakula wanafunzi, tutafanya kadha wa kadha. Lakini tutakuwa tumepata thawabu kuwapa njia za riziki watu ambao hawana uwezo, kwa sababu miongoni mwa wilaya zenye watu wenye uchumi wa chini zaidi ni wilaya ya Rufiji katika Tanzania yetu. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza hapa, kwanza kuinua kipato cha raia wa eneo hili, wananchi wa eneo hili. Tunaunga mkono juhudi za mbunge wa Rufiji Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Tunaunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tumeamua kuwekeza katika eneo hili. Lakini tutalima chakula cha kutosha hapa. Tutauza chakula hicho, tutapata fedha, tutanunua, tutatengeneza majengo. Tutauza chakula hicho, tutapata fedha, tutatengeneza miundombinu, tutapata vitabu, tutalipa walimu, tutafanya vitu vingi kutoka kwenye shamba hili. Ndio maana leo tumeamua kufanya hili. Tulinyamaza kimya, kwanza tunamkimbiza paka kidogo kidogo, kimya kimya. Mwizi huwa anakimbizwa kimya kimya, akishasema yala, unajua limempata.
Kimya kimya.
Kwa hiyo sisi tuna heka hizi 1700 kwa sasa. Tumepanga kulima mazao yafuatayo. Hapa tutalima mpunga, hapa tutalima vitunguu, hapa tutalima ufuta, hapa tutalima alizeti, hapa tutalima mikorosho. Maeneo haya kuna mazao mengi tutalima hapa. Kwa hiyo taasisi ya Islaah Islamic Foundation inakwenda kuwa ya mfano katika nchi yetu. Inamiliki heka 1700 zinazokwenda kulimwa ili kujitengenezea kipato cha kila siku, taasisi ijiweze kiuchumi, kuweza kuhudumia jamii inayohitaji uhakika wa chakula, uhakika wa kusomesha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wale wanaosilimu ambao wanatengwa na familia zao, hawajui watapataje elimu, wanashindwa kupata elimu. Leo ukienda mikoa mbalimbali, wimbi la watu kusilimu ni kubwa sana, kubwa mno. Kwa siku wanasilimu kila Ijumaa, kama kuna misikiti 50 basi 40 kuna watu wamesilimu. Lakini wengine wanasilimu, wanafukuzwa na familia, wanakosa namna ya kuishi, hawana chakula, hawana pa kulala, hawana mipango ya kutafuta uchumi, hawana njia za kujitafutia riziki. Tunaanzisha shamba hili pia tuwasaidie vijana, ili vijana wale wawe na uhakika wa kupata ajira.
Sasa hapo kwenye kuwasaidia unawasaidia vipi? Yaani watakuja huku watashiriki kilimo ama kutakuwa kuna njia gani ambayo itatumika vizuri? Kwa sababu kama ulivyosema ni maeneo mengi watu wanasilimu, wengine wanafukuzwa majumbani kwao, hawajui wanakwenda wapi. Inatumika njia gani hasa hapa?
Kwanza tuna, kama nilivyosema, tutakuwa na kituo cha kulelea hiyo timu, hao vijana, kituo cha kuwalea kiimani, kama ni miaka miwili, kama ni Islamic Center, kama ni miaka miwili mtu anapata elimu ya dini kwanza.
Kwa maana kama
Akiwa pale anatakiwa apate chakula, akiwa pale anatakiwa apate malazi, akiwa pale anatakiwa apate pocket money. Taasisi haiwezi kujiendesha bila kuwa na mipango ya kiuchumi. Ndio maana tunakuwa na maeneo kama haya ili wale wa vijana tunaopeleka, kwa mfano tukisema kwa mwaka tuna vijana 100, tuwe na uhakika wao vijana 100 wanakula, wanalala, wanasoma vizuri dini. Wakitoka pale tunawaanzishia miradi midogo midogo ya kujitafutia riziki ili waendeshe shughuli zao huku wakiwa wameiva nini dini yao, kwa sababu swala la dini ndio jambo la msingi kuliko kitu chochote. Na mimi nakwambia maeneo mengi watu wanatoka katika dini kwa sababu ya kuwa na uchumi mdogo au kutokuwa na riziki ya uhakika. Kwa tunapoanzisha eneo kama hili, tunapofanya vitu kama hiki, lengo letu ni kuisaidia jamii.
Lakini kuwepo pia hapa ni ajira kijijini. Kuna vijana wanapata riziki hapa, wanapata riziki vijana.
Nimeona.
Tuna zaidi ya vijana 30 hapa wanafanya kazi kila siku ya Mungu, wanapata riziki zao. Kwa hiyo niseme tu wale wote ambao wana nia njema na taasisi ya Islaah Islamic Foundation wanaweza kutuunga mkono kwa namna wanayoona inafaa. Hapa tunahitaji mitambo, hatuhitaji fedha sisi. Hapa tunahitaji mitambo. Mtu ana excavator, mtu ana bulldozer, mtu ana wheel loader, hata kama ni la zamani limekuwa kuukuu, anaweza, si lazima atupe, anaweza kutuletea hapa tukalitumia kuandaa shamba, kisha tukasaidia vizazi vinavyohitaji nguvu ya ziada kiuchumi. Kwa hiyo wale wote ambao wanamiliki mitambo, wana matrekta, wanaweza kutuletea trekta hapa likafanya kazi. Sio hela, si hatuhitaji fedha kama taasisi. Si tunahitaji watu wapate mafanikio. Hilo ndo lengo kubwa. Na ili kuwapa chachu ya kufanya jambo hili wenzetu, tumeanza sisi kwa kutoa cha kwetu mfukoni kama taasisi. Sule nitalima mashamba yangu kama yangu yanayonihusu mimi, lakini yale yanayohusu taasisi yanabaki taasisi, ili kuhakikisha kwamba tunapata nguvu kubwa ya kulea vijana ambao wanahitaji kulelewa physically na spiritually.
Okay. Kuna watu wamekuona hivi karibuni kwenye anga ya kisiasa. Wakati mwingine inawezekana kuwa kuna maswali yaliibuka, na mambo mengi yalikuwa yanajadiliwa pia. Kwenye hili sasa ambalo unafanya siasa, unakuja kuwekeza, linatoa picha gani na taswira gani kwa watu wengine ambao wakati mwingine wanaweza kawa wametazama tu upande mmoja zaidi kwenye kuona kama huko ndo wanakwenda kufanikiwa?
Labda niseme kwanza, watu wengi wanaamini siasa anaenda kuchuma, na wako wenzetu tumeenda nao kwenye siasa, wamekuwa na visenti vyao wameviwekeza, mtu ana milioni yake 100, 200 zikapotea, saizi mgonjwa, wanaumwa, hajui maisha yamekuwa magumu, kapoteza kile alichonacho, kakosa nafasi aliyoomba. Mimi binafsi kwangu kwenye siasa haikuwa lengo la kwenda kutafuta riziki. Mimi tayari na mipango ya kutafuta riziki inaendelea. Mimi kwangu kwenye siasa, kama utakumbuka speech yangu ya kwanza kabisa nilipochukua fomu, nilisema maneno haya, na kwenda kutengeneza CV mpya katika maisha yangu. Chama cha Mapinduzi, moja ya vyama vikubwa sana duniani vya kisiasa. Unapokwenda kujiunga na chama hiki na kufanya siasa ndani ya chama hiki, unaongeza marafiki. Thamani ya kuongeza kwangu marafiki ndani ya serikali ni hii sasa, na kwenda kumiliki ardhi kubwa ambayo sikuwa nayo miaka ya nyuma, na kwenda kutengeneza marafiki wengi zaidi wa uhakika kuliko mwanzo. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kugombea, lakini nimepata njia nyingine za kiuwekezaji na ardhi kubwa ambayo leo naamini itakwenda kufanya kazi kubwa ya kuisaidia jamii ambayo inahitaji, kwa sababu mradi huu tunaojenga hapa utakuwa na zaidi ya vijana 300 watakaopata ajira katika wilaya ya Rufiji na katika kata hii ya Kipugira. Zaidi ya vijana 300 watapata ajira hapa, hata kama si ya permanent, lakini ya msimu. Uko msimu wa kuvuna vijana tutahitaji, uko msimu wa kupalilia vijana tutahitaji, uko msimu wa kuandaa mashamba kama huu vijana tutahitaji. Na hii tunaanza mara hii kwa kiasi kidogo, lakini kadri tunavyoenda ndio tutaongeza eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu eneo hili litakwenda kuleta matokeo chanya sana, na hii ndio faida moja niliyoipata katika kuingia kwenye siasa. Nimetengeneza urafiki na watu wapya na nimeanzisha aina mpya ya uendeshaji wa maisha kwa ujumla wake.
Nataka kidogo toe hofu sasa hapa. Kuna watu wamekuona huko huku na walikuona kwenye siasa, saizi kwenye maandalizi ya kilimo na mipango ambayo umesema hapa. Wapenzi watazamaji ambao wamekuwa wakitutazama, wakitufuatilia, lakini pia wale mashabiki wako.
Kwanza niseme kuwepo kwangu hapa hakuna maana mimi sitatoa huduma ya mihadhara. Nitaendelea kutoa huduma ya mihadhara kwa sababu hiyo my professional. Nimesomea swala la kuhubiri dini, nimesomea swala la kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitatumia fursa hiyo kuendelea na kazi zangu, lakini huduma za matibabu, hospitali zangu zitaendelea na kazi kwa sababu kuna madaktari, kuna wafanyakazi, lakini pia mimi mwenyewe nitakuwepo na ninaendelea kuwepo katika ofisi. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa hakufanyi nimeacha kazi ya kuhubiri wala hakufanyi nimeacha kazi ya kutoa huduma ya matibabu, bali kuwepo kwangu hapa ni kujitanua zaidi kiuchumi, ili kuondoa dhana kwamba watu wa dini wanasubiri sadaka ili waishi. Yaani mimi sio katika mashehe wanaosubiri sadaka ili waishi. Mimi tayari ninacho.
Nishawambia huko nyuma, mi natembelea gari anayotembelea rais, mi nalala nyumba anayolala waziri na mbunge. Yaani shida yangu mi sio kula na kulala, mi shida yangu ni kuona hatua za maendeleo kwa jamii inayonizunguka.
Sawa, mimi nikushukuru sana Alhaji. Najua.
Asante.